Hatimaye mrembo Jackie Cliff amemaliza kifungo chake cha zaidi ya miaka 7 huko Macau, China. Jackie alikamatwa na dawa za kulevya aina ya heroin mwishoni mwa mwaka 2013. Kurejea kwake uraiani kumepokelewa na furaha kubwa kwa kuwa wakati anakamatwa alikuwa kwenye kilele cha umaarufu. Alikuwa ni girlfriend wa Jux na top model aliyekuwa akitamba kwenye video za muziki na fashion show zote kubwa hapa nchini. Miongoni mwa video alizoonekana ni Shigare Gwan ya marehemu Mangwea pamoja na Nataka Kulewa yake Diamond Platnumz. Enzi hizo alikuwa akijiita Jackie the Boss Lady. Alifahamika kama msichana anayeishi maisha ya kifahari, ikiwemo ya kuendesha magari ya gharama ambayo wengi aliwapa maswali mengi ni wapi alikuwa akipata fedha hizo. Jackie aliwahi kuolewa. Mume wake alikuwa ni Abdulatif Fundikira aka Tiff, ambaye naye aliwahi kukaa jela kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya. Ni ngumu kujua nani aliyemuingiza Jackie kwenye biashara hiyo, lakini uhakika mkubwa ni kuwa aliingizwa na mtu wake wa karibu, mume ama mpenzi wake. Kwa lugha nyingine ni kwamba nyuma ya wasichana wengi wanaofanya biashara hii wapo wanaume wenye fedha, nguvu au madaraka na connection. Kuna Binti Kiziwi ambaye naye alifungwa China. Na unakumbuka pia marehemu Agnes Masogange, naye aliwahi kuingia matatani na vyombo vya dola kwa mambo haya haya. Kwa nini warembo hutumika kwenye biashara hii? Kwa muda mrefu kumekuwepo na uhusiano mkubwa kati ya urembo na biashara hiyo, sio Tanzania pekee bali ni duniani kote. Hii ni kwa sababu ni ngumu kuhisi uharamu wowote kwenye sura nzuri ya msichana, tena anayejulikana kwa kazi nyingine tofauti kama vile ulimbwende. Na kuletea mifano ya jinsi uhusiano kati ya urembo na usafirishaji wa madawa ya kulevya ulivyo. Angie San Clemente Valencia. Huyu ni mfanyabiashara wa madawa ya kulevya nchini Colombia. Alianza kama mlimbwende na kushinda shindano la Reinado Nacional de Cafe, lakini alishika taji hilo kwa siku mbili tu na baadaye alipokonywa baada ya kubainika kuwa alikuwa ameolewa. Kuanzia hapo akaingia kwenye biashara hiyo. Inaaminika kuwa Valencia aliingia kwenye biashara hiyo baada ya kuwa na uhusiano na doni mmoja madawa ya kulevya huko nchini Mexico. Walipoachana, alichukua ujuzi wote aliojifunza toka kwa mumewe na kuendelea na biashara mwenyewe. Aliajiri mamodo na kuanza kuwatumia na kuwalipa $5,000 kwa kila safari ya kubeba cocaine kutoka Argentina kwenda Uingereza. Angie alikuwa akiwaita wasichana hao malaika kwa kigezo kuwa pretty girls pass easily through customs, kwamba wasichana warembo huvuka mipaka kiurahisi. Baada ya msichana mmoja kati ya hawa kukamatwa, alivujisha siri na Valencia alikamatwa mwaka 2010 na kufungwa miaka 6. Kuna mwingine anaitwa Laura Zuniga, alikuwa ni Miss Sinaloa mwaka 2008. Hili ni eneo la Mexico maarufu kwa biashara ya UNGA. Yeye alikamatwa mwaka 2010 akiwa na wanaume 7 wakiwa na dawa za kulevya. Mrembo mwingine aitwaye Maria Susana Flores Gámez aliuawa mwaka 2013 baada ya tukio la kurushiana risasi na wanajeshi nchini Mexico. Mrembo huyo alikuwa akisafiri na kundi la wauza UNGA hatari nchini humo. Februari mwaka 2012, Flores Gámez alivishwa taji la Woman of Sinaloa na pia alishiriki kwenye mashindano 7 makubwa. Kama angeendelea, angekuja kugombea taji la Miss Mexico na kisha Miss Universe, lakini badala yake Maria aliishia kujihusisha na biashara hiyo haramu. Kuna uhusiano kati ya biashara ya madawa ya kulevya na mashindano ya urembo, aliandika Javier Valdez kwenye kitabu chake cha mwaka 2009 kiitwacho Miss Narco, kilichoangalia uhusiano kati ya biashara hiyo na walimbwende. Ni swala la uhuru, nguvu, pesa, lakini pia swala la mahitaji, alisema Valdez. Kwa wasichana wengi ni rahisi kujiingiza kwenye matukio haya kwenye nchi ambayo inatoa fursa kwa vijana. Mtandao wa panoramas.pitt.edu uliandika makala iitwayo Narco Traffic and Beauty Queens kuangalia uhusiano huo pia. Mfanyabiashara mmoja wa Colombia aliliambia gazeti la El Nuevo Herald sababu za wasichana warembo kujihusisha na biashara hiyo na kusema kuwa wengi huingia kupitia wapenzi wao, nguvu na status. Kingine, wanawake wameonekana kumudu zaidi usafirishaji wa madawa ya kulevya na hivyo wafanyabiashara wengi hupenda kuwatumia. Sababu ni kwamba urembo hufukuza kushtukiwa na kwamba wanawake wanaweza kupitisha madawa ya kulevya kirahisi kuliko wanaume. Kwa sasa wanawake wameendelea kutokea kwenye orodha ya watu wanaotafutwa zaidi nchini Marekani, Mexico na Colombia. Mtindo huu unaokuwa miongoni mwa wanawake na usafirishaji wa madawa ya kulevya Unachangia katika tatizo la kiutamaduni lililopo la wanawake kuamini kuwa urembo na mvuto wa kimapenzi vinatakiwa kutumika kupata status na nguvu. Hapo walisema kwamba vile vile television hapa vile vile waliandika vile vile kwamba story, vipindi vya television pamoja na muziki vinakuza zaidi kuonekana kawaida kwa wanawake kuingia katika biashara haramu ya madawa kwa kuvutiwa na maisha ya kifahari.